Halafu kutakuwa sasa ambao tutakuwa tumerekodisha, tuta brand hilo jengo muonekano wa huyo mtu,
Sura ya huyo mchezaji.
Itakaa pale katika kipindi cha miezi 6.
Bwana, tuko hapa leo breaking news.
Yes, of course, umetoka kumsikia rais wa klabu ya mabingwa wa nchi nikizungumzia Young Africans ambao makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Bana, amezungumza kuelekea katika dirisha la usajili na amesema kwamba watakapomsajili katika dirisha la usajili kuna mtu atatangazwa, wanaweza wakafanya promotion sio chini ya miezi 6. By the way, ni kuelekea katika dirisha la usajili ambalo litafunguliwa kuanzia mwezi wa 6. By the way, ni tetesi za usajili zinaanzia mwezi wa 5, lakini pia utasikia mengi sana. Bwana, kwa siku ya leo Kibu Denis Kibu Denga ameendelea kuumiza vichwa sana katika mitandao ya kijamii. Naweza nikasema kwamba sio tetesi tena. Bana, amezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na nimepitia katika mtandao mmoja tu wa usajili wetu, amesema kwa mujibu wa ripoti kutoka Msimbazi zinaeleza kuwa mkataba wa Kibu Denis unaelekea ukingoni na nyota huyo hayupo tayari kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Ripoti zinaeleza kuwa Kibu Denis amepata ofa ya zaidi ya milioni 12 mshahara na dau la usajili lenye thamani ya takriban milioni 300 kutoka klabu ya Young Africans inayowania ubingwa msimu huu. Sasa bana, Kibu huenda kama amepata timu ambayo pengine itakuwa ni sahihi kabisa kwake, na ameona kabisa timu ya Simba inazidi sana kupromoka kila siku na kila iitwayo leo, na nimekokea video shorts kile ambacho amekizungumza rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi bin Kazumari, the voice of voiceless, kijana ama mtu mzima kutokea mitaa ya Pal EFM, nikizungumzia mchambuzi, ameposti picha za Kibu Denis akasema Kibu Denis sasa aidengulia Simba kuongeza mkataba. Umeona bana. Sasa nikusomee kwanza kile ambacho kimeongelewa hapa, nisikize kwa makini. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha marabana kuongeza mkataba wake na Simba Sports Club ambao unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba wa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi na klabu ikakataa kufanya mambo ya kienyeji. Hali iliyoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba Sports Club haitopata kitu. Kibu Denis inaonesha amechagua kutokuwa loyo kwa Simba Sports Club. Marabana, viongozi wakamwita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba, klabu ikalidhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha baada ya kukimbia kimbia kwa muda. Akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja, akasema anataka na meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa akaja. Alipoambiwa wakasaini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yuko Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Barabana, taarifa za uhakika ambazo Bin Kazumari inazo ni kwamba Kibu Denis ana ofa ya mshahara wa milioni 12, milioni 12. Umeona bana. Sasa Kibu Denis, yes, mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya kusajili ya milioni 300, milioni 150 kwa mwaka kutoka Klabu moja jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Simba Sports Club baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomweka kwenye anga za kimataifa. Baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City. Klabu ya Simba Sports Club ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Congo, DRC Congo. Ben Kazumari, The Mtipa, the voice of voiceless, according to Jimmy Saidi, kile ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, taarifa zimekuwa nyingi sana, watu wamezungumza, kila mtu na yake. Nimejaribu kupitia katika mtandao wa kijamii, kuna post ambayo imekuwa ikitrendi na ikimuonesha wazi kwamba kijana ameshagonga uzi wake uzi wake wa wananchi, ambapo huenda akasaini katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania. Na nimekwisha kukupa story, na leo wameweza kuingia Insta Live ama wameluka Insta Live, afisa habari akiwa amerekodi rais wa mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania akiwa anaelezea A to Z kile ambacho kimetokea, na huenda akajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kila mtu ametamani. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimepitia katika ukurasa wa Instagram wa Jimmy Saidi. Comment ni 2000. Ni taarifa ambayo imezidi kutrend kutoka asubuhi. Nikusomee comments moja baada ya nyingine. Bwana Salomo amesema andiko la kiushabiki sana, huku Makonde akiwa na donge moyoni na bado mpaka maji muite mma kudadeki. Medi Amlazi amesema kama ipo hivyo Simba nayo inazingua, why kumbembeleza mchezaji for long time? Kwa nini wasitumie muda huo kupata mchezaji mwingine? Simba kubwa mno kuliko yeye, ametoa msaada imetosha, aende na Simba itaendelea tu. Shabani underscore Abdalla amesema umeandika kishabiki sana, hayo yote ya passport ya Congo yanahusiana na nini? Kama hataki kusaini aheshimiwe mawazo yake kama ilivyotokea kwa Faisal Salum. Geoffrey amesema poor administration for Simba from Simba. Furaha M Hassan amesema umeandika kwa maumivu makubwa hadi masuala ya passports, pole sana na wewe na timu yako. Katume emoji ya kucheka. Hiyo ni comment ya mwisho kwangu ambayo nimezungumza kupitia hapa katika Rich Media, ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Na nimeweza kukupa story nzima ya Kibu Denis ambayo huenda akajiunga na miamba wa Jangwani ambao wanapatikana pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, wenyewe wakiwa wanajiita watoto wa mjini. Bana, shabiki yangu, una mtazamo gani? Niachie katika kupata comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.